Nataka nikuambie juu ya neno wivu. Wivu ni neno moja ambayo iko na milango mbili. Upande mmoja, wivu mzuri ni wakati unaona mwenzako anafanya kitu kizuri, unafurahia na unasema kwa nguvu za Mungu na mimi Mungu akiniwezesha naweza kufanya kama hivi mwenzangu amefanya. Hii ni wivu mzuri. Lakini juu ya wivu mbaya, wivu mbaya, mtu akiona mwingine anaendelea, kwake yeye roho inachafuka na anaonekana kabisa kusirika juu na roho inanyonga, kwa sababu mwingine alitoka chini akapanda juu. Hii si hali nzuri. Ndio maana nitakwambia ndugu yangu, katika ulimwengu huyu, ndani ya dunia le monde, mwenye kuwa hapa chini ya jua, watu wamoja wanaanzaka chini na wanaenda wanapanda polepole juu. Kwa hiyo ni Mungu ndiye mwenyewe anafanya hiyo, na kama Mungu ndiye alifanya, kwa nini uwe na wivu na ule mtu mwingine mwenzako? Omba Mungu akusaidie tena, toka katika hiyo hali ya wivu mbaya, sababu utaua na utaleta shida ndani ya maisha ya wengine kwa kusema anafanya hivi. Badilika basi, badilika kusudi upate kuona na kuwa na wivu mzuri.